Darasa la fasihi leo, siku hii adhimu na azizi kabisa, na tupeleke katika uchambuzi wa shairi linalofahamika kwa jina la Hollow Heads. Mwandishi wetu ni nani? Si mwingine ni John Mwakyusa, Tanzania halisi ambaye aliweza ndani zaidi kuweza kuiandikia jamii ya Mtanzania kumkumbusha ama kutukumbusha kuhusu umuhimu wa elimu. Nami Teacher Black, the man of literature, bila kupepesa macho napenda kukusomea, kukutafsiria na kukuchambulia form, yaani fani, na content, na maanisha maudhui. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Na bila kupoteza wakati ni kupeleka katika ule ubeti wa kwanza ambapo msanii John Mwakyusa anasema: Hollow heads torture me with ignorance, blind eyes harass me with darkness, deaf ears tire me with silence, dumb voices deafen me with gibberish, blank minds confuse me with emptiness, and above all there is power and command. Katika ubeti huu msanii anatuelezea nini? Msanii anajaribu kutuonyesha kwamba vichwa vitupu vinanitesa katika ujinga, macho yasiyoona yananyanyasa katika kiza, masikio yasiyosikia yananichosha katika ukimya, sauti za ububu au sauti zisizo na maana zanipeleka katika masuala yasiyo ya msingi, lakini akili tupu yaniongoza na inanichanganya katika hali ya utupu. Na mbaya zaidi, kuna mamlaka na shuruti. Msanii John Mwakyusa anamaanisha nini katika utenzi huu au ushairi huu wa Hollow Heads? Neno Hollow Heads limetumika kwa maana mbadala, halijamaanisha maana ya moja kwa moja. Katika maana mtambuka ni kwamba msanii amejaribu kumaanisha Hollow Heads, akamaanisha ujinga. Neno hollow ni shimo na heads ni vichwa. Ukitengeneza kwa tafsiri sisisi, yaani word to word translation, unaweza ukasema msanii alimaanisha mashimo ya vichwa. La hasha, yeye alichokimaanisha ni ujinga, yaani vichwa vitupu vimechukuliwa kama shimo ambapo mwanadamu anaonekana aidha ambaye hajaelimika anachukuliwa kama mfano wa shimo lisilo na kitu chochote. Na ndiyo hiyo na maana halisi ya mshairi wetu John Mwakyusa. Na mimi nakudodosa na kupeleka katika ule ubeti wa pili, anasema: With wits and ears and eyes, I have a speech and strong mind, but I remain weak and powerless. They oppressed me, they torture me, they fight me, they kill me. It is a fight to bring me down to the silence, to darkness and gibberish, to ignorance, and through brainwashing to emptiness. Ndugu Mtanzania, nipate nafasi ya kumsikiliza Teacher Black wakati huu sasa. Katika ubeti huu wa pili, mwandishi John Mwakyusa anajaribu kuigusa jamii ya Mtanzania kwa kumaanisha nini? Anasema hivi: kwa akili yangu, masikio na macho yangu, na kwa kauli yangu na kwa akili yangu timamu, lakini bado nabaki kuwa mdhaifu na mnyonge, but I remain weak and powerless. Wananinyanyasa, they oppress me, they torture me, wananionea, they fight me, wananipiga, they kill me, wananiua. It is a fight to bring me down to silence. Hakika ni mapambano ya kwenda kuniangamiza na kunipoteza. To darkness and gibberish, katika kiza, to ignorance, na katika ujinga. Ni kwamba mtu yeyote anataka kupigana na wewe kukuondoa katika mstari sahihi, ama ujinga unavyotutafuna, manake hututoa katika hali ya msingi na kutupeleka katika yale yasiyo ya msingi. Ndio maana akasema katika ubeti huu wa pili, and through brainwashing to emptiness, na katika kunifundisha yale yasiyo ya msingi. Ndugu mtazamaji wa Black School TV, kupitia darasa la fasihi, msanii anajaribu kutuonyesha hapa namna gani ujinga unaweza kumtesa mtu. Hasa hasa Mtanzania anakumbushwa kwamba importance of education, ukielimika jamii imekomboka. Usipopata elimu ukawa na ujinga, maana yake utateswa na kunyanyasika. Lolote utakapokuwa unalifanya utalipeleka katika hali isiyo ya msingi kabisa. Nikuvushe katika ubeti wa tatu wa mwandishi wetu John Mwakyusa, katika ubeti ule ule ama ushairi wa Hollow Heads. Katika shairi hili la Hollow Heads, ubeti wa tatu, mwandishi anasema: All right my friends, it is a battle and I'll fight it. Eyes and wits and ears and speech and strong conscience, these are my weapons. Akasema, sawa kabisa rafiki yangu, haya ni mapambano nami nitapambana.
Kwa macho yangu, akili yangu, masikio yangu na kauli yangu na uelewa wangu timamu, hizi ndizo silaha zangu. Msanii anajaribu kutuambia, alright my friends. Kumbuka anazungumza na adui yake ambaye ni ujinga, lakini akamwita alright my friend. Huu ni ufundi wa msanii ambapo hapo ametumia kitu kinachoitwa irony, na ninaposema irony maana yake ni kejeli. Anamdhihaki adui wake kwa kumuita rafiki yangu, na moja kwa moja anaendelea kusema, kwa akili yangu, masikio yangu na macho yangu na kauli yangu timamu, hizi ndizo silaha zangu. Kwa hapa msanii anatuonyesha mzungumzaji katika hili shairi, yaani persona, anajitambua juu ya kile anachokifanya, kwamba anazo silaha zake ambazo ni akili, macho, masikio na kauli. Ndio maana akasema these are my weapons, hizi ni silaha zangu. Kama vile mwanajeshi apambanapo lazima atakuwa na bunduki, kama sio kisu, risasi na mabomu. Lakini yeye anatuambia akili timamu, macho na masikio. Macho umekiona na kukitambua, ears, sikio ukasikia na kukielewa, lakini kauli ukaweza kukitendea. Mtazamaji wa Black School TV, endelea kuwa na Teacher Black napokupeleka katika ubeti wa nne na wa mwisho katika shairi letu la Hollow Heads. Ubeti huu wa nne una mstari mmoja tu, akasema and I fight to the last cell, nami nitapambana mpaka mwisho wa maisha yangu. Here ladies and gentlemen, kisha nilichotaka kufanya ni simulizi na maana ya shairi linaloitwa Hollow Heads, yani ujinga. Na mshairi Henry Barlow alijaribu kuigusa jamii ya Tanzania kwa kutukumbusha umuhimu wa elimu. Nikupeleke sasa katika uchambuzi, na hapa nazungumzia thematic analysis ama poetic analysis. Kitu cha kwanza nitaanza na themes ambazo ndio hicho nilichokisema kipengele cha thematic analysis. Msanii wetu alikuwa anataka kutoa ujumbe gani katika hili shairi? First of all, tunakuja kuona nini maana ya shairi letu. Kabla sijakupeleka kwenye dhamira, nataka ufahamu na uelewe nini maana ya jina Hollow Heads. Kama unavyofahamu, kazi yote ya fasihi lazima tufahamu kwanza nini maana ya jina lake, na hatimaye tujue vipengele gani vya kwenye fani, na kisha twende katika maudhui ambapo huko tutakwenda kusoma kuhusu themes. Nianze sasa na title of the poem. The title Hollow Heads, it is real ironic in meaning, or it is indirect in meaning, as it do tells that Hollow Heads meaning ignorance. Kwamba kile kinachomaanishwa humu, msanii anajaribu kutuelezea kwamba Hollow Heads sio mashimo, lakini maana yake ni ujinga. Kwa msanii kajaribu kutupa maana mtambuka au maana ya kinyume kulingana na dhima na hadhi yake ya kishairi. Na shairi letu linahusu nini basi? What is the poem about? The poem is about the importance of education, and how you can see Jwani Mwakyusa, the poet, who is trying to emphasize on the point of the importance of education. And even in the first stanza, when the persona says, Hollow Heads torture me with ignorance. And on that second stanza, there is a line that is reads as, to darkness and gibberish to ignorance. Shairi wetu yote anajaribu kuelezea swala la ujinga. Swala la ujinga kivipi? Kwamba ujinga namna gani unamtesa mtu, ujinga namna gani unamtesa hata Mtanzania. Kwa hiyo shairi letu kiujumla linaelezea swala zima la ujinga na namna gani kuna umuhimu wa kuwepo na kitu kinachoitwa elimu. Ndugu mtazamaji mpenzi mpendwa kabisa, sasa mwanafunzi wa form 3 na form 4, shairi hili nikukumbushe linatumika katika vitabu vyetu vya kitaaluma na linatumika kabisa katika syllabus yetu ya form 3 na form 4 katika upande wa response to readings, ama literature in English, upande ule wa poetry, na unaweza kujibia hata mtihani wa taifa pia. It is real allowed. Nazungumzia Hollow Heads. Na nikupeleke sasa katika themes, thematic analysis, uchambuzi wa dhamira. Dhamira ya kwanza kabisa si nyingine ni oppression. Oppression tunaizungumzia humu. The poem is just telling us about the so-called oppression. Ukisoma katika ule ubeti kadhaa ama katika hizi beti kadhaa ikiwemo beti ya pili, anasema they oppress me, they torture me, they fight me, they kill me. Ushairi huu unatuonyesha namna gani mhusika ameonewa, amenyanyaswa na ameteswa pia, ambayo hiyo tunaita ni oppression.
Endelea kuwa na mimi, usiondoke, keti hapo hapo, waite, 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 waite na wengine. Katika dhamira ya pili tunazungumzia kuhusu torture and humiliation. Hapa nazungumzia manyanyaso. Kuna tofauti kati ya uonevu ambao ni oppression na torture au humiliation. Neno torture and humiliation ni manyanyaso, oppression ni uonevu. Kwa msanii kaonewa kwa kupigwa na kuuliwa, na msanii pia kanyanyaswa kwa sababu ya kukosa maarifa. Na katika shairi hili pia msanii kajaribu kutuelezea kuhusu ujinga, ignorance, kama dhamira ya tatu. Nimesema ule ubeti wa kwanza mstari wa kwanza msanii amejaribu kusema "Hollow heads torture me with ignorance", na katika ule mstari wa pili mwishoni, katika ule ubeti wa pili naye akasema tena "to darkness and gibberish to ignorance". Kwa vyote hivi msanii anajaribu kutukumbusha kuhusu swala zima la umuhimu wa elimu na tuondokane na ujinga. Ujinga ndo kitu kibaya sana. Ni hatari, tunapaswa kupata elimu ya msingi kabisa tuweze kusonga mbele. Lakini pia dhamira nyingine ni sacrifice. Msanii wetu anatuelezea ili tuweze kubadilika katika jamii ni lazima tuwe tumejitoa mhanga. And here I'm just speaking about the persona who is ready to fight his enemy. Ubeti wa tatu na ubeti wa nne, msanii anajaribu kutuonyesha namna gani huyu persona yuko tayari kupambana na adui yake. Kuna swali utauliza hapo, does the persona fears his enemy? No, the persona is not fearing his enemy. He is ready to fight. That's why on the last stanza, the poem reads as, "And I fight to the last cell." Kwamba niko tayari kupambana mpaka mwisho wa damu yangu ama tone la damu yangu. Na hata ule ubeti wa tatu mstari wa kwanza na wa pili akasema, "All right my friend, it is a battle and I'll fight it." Sawa kabisa rafiki yangu, haya ni mapambano nami nitapambana. Mimi na wewe Mtanzania ni mtu wa kwanza, tushikane mkono tuweze kupambana na ujinga, tuondoe ujinga na turudishe Tanzania ambayo ile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitaka kutusisitiza katika education for self reliance, elimu ya kujitegemea. Tusimame tukiwa na elimu. Na nikupeleka katika dhamira moja ya mwisho, japo zipo nyingi zaidi. Kwa nafasi hii ndogo, acha nizungumze na wewe katika awareness and consciousness, kwamba humu persona anajitambua na anajielewa kwamba yale yanayotokea hakika hayampendezi. Ndio maana akasema katika ule beti, "With wits and ears and eyes I have a speech and strong mind." Kwa masikio yangu, akili yangu na macho yangu ninayo akili timamu na kauli. Kwa kumbe anayo kauli timamu, anaweza kuzungumza na anaweza pia akaondoa na akashinda juu ya yale yanayomtesa. Nazungumzia ujinga. Je, uko tayari kuitwa mjinga? Na kama sivyo, jifunze kupitia Teacher Black, kupitia shairi la John Mwakyusa Hollow Heads. Kuanzia leo sasa uwe mtu wa kwanza kuleta mabadiliko. Twende sote katika ujumbe sasa, nazungumzia messages. Kwa ufupi sana nitadodosa tu na wewe nikikuelezea ujumbe wetu wa kwanza, it is right to fight for our justice or rights. Ni muhimu sana kugombea ama kutafuta haki zetu. Usikubali kuonewa. Ukiona ujinga si halali yako, pambana kutafuta elimu. Oppression should be stopped. Hatuna haja ya kuzuia uonevu, ili hali tu kwamba hana ya maarifa usimwonee, ili hali hana tu nafasi ya cheo usimwonee, mpe nafasi. Education and awareness is better for our life. Elimu na kujitambua ni muhimu katika maisha yetu. Endapo ukijitambua, you are conscious. Endapo ukipata elimu, you are educated. Then kila kitu unachokifanya utakuwa very systematic, utakuwa ni vutivu na utakuwa ni mwenye weledi. Karibu sana. Nikutoe katika message, nikurudishe sasa katika tone and mood. Je, msanii wetu alikuwa katika hali gani akiwa anamtumia persona? Mzungumzaji katika hili shairi ana hasira, the persona is angry. Kuna maneno makali yaliyotumika kama fight, last cell, battle. Hayo yote yanaonyesha kwamba msanii amemtumia mhusika huyu katika hili shairi kuonyesha na hasira juu ya mabadiliko. Lakini pia nikutoe sasa katika form, amini katika fani, katika maudhui nikupeleke katika fani, na kutoa kwenye maudhui na kupeleka katika fani, yaani form of the Kitu cha kwanza ni structure of the poem, muundo wa shairi. Shairi letu limetengenezwa na mabeti manne. Ubeti wa kwanza na mistari 7, ubeti wa pili na mistari 8, ubeti wa tatu na mistari 5, na ubeti wa tatu au ubeti wa nne una mstari mmoja. Katika aina za mabeti unaambiwa beti lenye mistari mitatu kwa lugha ya kigeni tunaliita tercet, beti lenye mistari minne tunaliita quatrain, beti lenye mistari mitano tunaliita quinquain, na beti lenye mistari sita tunaliita sixain or septet, na beti lenye mistari saba tunaliita septet, na beti la nane lenye mistari nane huwa tunaliita octave ama octet. Kwa msanii kujaribu kutumia aina mbalimbali za mabeti kwa ajili ya kutengeneza kazi yake ya fasihi. Na aina ya shairi letu, ni shairi la kisasa, that is modern poem. Ni aina ya shairi ambalo limetumia muundo wa kisasa. Na sambamba na hivyo, anatuambia katika Building the Nation, msanii wetu ametumia lugha mbalimbali, yaani katumia mtindo wa lugha mbalimbali au mfumo wa lugha katika mtindo mbalimbali ili kuinogesha kazi yake ya fasihi. Unaambiwa kama fundi rangi atakavyochora ua, anavyotumia wallpaper na vitu vingine, ama kama mchoraji anavyotumia rangi kadha wa kadha ya bluu, nyeupe na nyekundu, ndivyo hivyo hata msanii katika kazi ya fasihi ni lazima atumie art, yani ufundi katika kutengeneza vile language of beauty, lugha yenye uzuri wake fulani. Tija tulionayo katika shairi la Hollow Heads hakuna mfano wake. Mshairi John Mwakyusa kutoka TZ Tanzania amejaribu kutuelezea mtindo wa lugha aliyotumia. Cha kwanza kabisa akatumia lugha nyepesi sana, simple language. Lengo tu ni kufikisha ujumbe kwa kila atakayesoma shairi hili. Lakini pia amehusisha tamathali za semi kama vile personification, yaani tashihisi. Kaipa kichwa ama kaupa uwezo kichwa kuweza kufanya maamuzi, ili hali kichwa hakiwezi kufanya maamuzi hayo. Ndio maana akasema hollow heads torture me, kwamba vichwa vinaninyanyasa. Kichwa hakiwezi kukunyanyasa, binadamu ndiye anaweza kukunyanyasa. Pia msanii ametumia iron, maana kinyume. Aliposema alright my friend, this is a battle and I'll fight it. Sawa kabisa rafiki yangu, haya ni mapambano nami nitapambana. Si kweli, hamaanishi kwamba huyu anayemwita rafiki yangu ni rafikie, lakini ni adui yake, lakini yeye akamuita rafikie. Na pia msanii ametumia symbolism, kajaribu kumaanisha aliposema there is power and command katika ule ubeti wa kwanza, anamaanisha kuna nguvu na mamlaka, yani kuna shuruti na mamlaka, akimaanisha power and command. Hapo alichokuwa anajaribu kukisadifu ni kwamba kuna mamlaka ya kitu fulani, kwamba katika kila kitu tunachokifanya katika jamii yetu kuna wale ambao wapo juu kimamlaka. Lakini pia msanii wetu akatumia vina vya kati katika mitindo tofauti tofauti, na hapa tunapata kuona kuhusu kitu kinachoitwa alliteration. Msanii katika ule ubeti wa kwanza mstari wa kwanza akasema hollow heads torture me with ignorance. Hollow lina neno H na hates ina herufi H. Kwa kwenye neno hollow kuna ile herufi ya kwanza ambayo ni H, na kwenye neno hates kuna herufi ya kwanza ambayo pia ni H. Kwa ndani ya mstari mmoja ukikuta kuna herufi za consonant zimefuatana na zipo katika kila neno mwanzoni mwanzoni katika kila neno ndani ya mstari mmoja, pale tunaita hicho kitu ni alliteration. Na msanii ndio akatumia katika mstari wa kwanza. Lakini pia katika ubeti wa pili mstari wa kwanza akasema with wits, ears and eyes. Lile neno with lina W na wits nayo pia ina W. Hiyo yote ni ufundi aliyotumia msanii katika kazi yetu ya fasihi. John Mwakyusa hakuwa na mengi sana katika fani, alijaribu kuigusa tu jamii kinagaubaga, angalau wafahamu ni namna gani mshairi anaweza akatumia ufundi wake katika kutumia lugha. Na mwisho nikupeleke sasa katika usadifishaji wa shairi letu ama relevance of the poem. On reality, the poem is relevant to our surrounding, and therein we do speak about the so-called ignorance. And even in Tanzania, there is a number of people who are ignorant. They have got not educated, even because maybe you can say also lack of either influence from their parents, either the matter of ideological aspects, Or lack of either money or fund for sending them to schools, or the matter of interiority. Others are in peripheral areas. There is lack of schools. Now, most of Tanzanians lacking education. Likewise, here John Mwakyusa is trying to reflect the Tanzanian society for those who are lacking knowledge in education. And here John Mwakyusa anatueleza moja kwa moja namna gani jamii yetu inakosa umuhimu, inakosa nafasi ya elimu, ambapo inakosa jambo muhimu duniani kwetu. Msanii wetu anajaribu kutusisitiza na kutukumbusha kwamba elimu ndio kila kitu ili tuweze kusonga mbali zaidi. Kumbuka, Teacher Black, the man of literature, ndiye msimulizi wa kazi hizi mbalimbali za fasihi za waandishi wetu Tanzania, Afrika na duniani kote. Na leo nilikuwa nikufanyia uchambuzi wa shairi linaloitwa Hollow Heads la mwandishi John Mwakyusa. Nafasi ya kipekee kabisa nikiwa nimekudadavulia na kuchambulia na kukutafsiria fani na maudhui na maana pia ya shairi. Usiishie hapo hapo, subscribe katika maandishi mekundu kisha gonga kengele ili uendelee kupata taarifa zetu na vitabu vyetu kila tunapo upload. Lakini pia usisahau kushare, kuwapa na kuwaalika ndugu zetu wengi wa Tanzania ili wasaidie katika kujifunza na kupata njia ya kisasa na kiteknolojia kujifunza fasihi na uchambuzi wa riwaya, tamthilia pamoja na mashairi, na maanisha novel, plays na poems. Hii hapa imekuwa na nguvu ya kutosha kabisa ikiwa imesindikizwa na Black School of Linguistics and Literature inayopatikana mkoani Dodoma, nami Teacher Black nikiwa mkurugenzi wa kituo hicho na nikufundisha barabara lugha ya Kiingereza, na maanisha nafundisha English course na hata pia uchambuzi wa vitabu. Tunatoa huduma zinginezo mbalimbali kama vile uchambuzi wa vitabu, utafsiri, translation. Tunatoa huduma pia ya QT, wale wanaorudia mitihani ya PC, yani private candidate, na qualified test, mtihani wa maarifa form 4 ya miaka miwili. Tunatoa tuition form 1 mpaka form 6, tuna open university reviews na tuna kozi ya kompyuta pia. Usijiulize ni wapi utapata elimu bora ise, ndani ya Black School of Linguistics and Literature. Endelea kutazama Black School TV upate kujifunza mengi kupitia Teacher Black. Nikutakie siku njema na wakati mzuri katika ujenzi wa taifa la Tanzania. Kumbuka, ignorance sharti uikimbie. Ujinga si rafiki, hauna budi kumkimbia. Asante.